Mwambia mama.
Sasa kaka, mbona nivutavuta hivyo ndugu yangu, nini shida?
Haya, wewe unaenda wapi?
Huko mimi niko kutafuta yeye kaka.
Usitoe macho kama ndugu, unaenda wapi?
Kwa mimi kutafuta yeye shida. Sasa shida nini kwani?
Shida, unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa?
Mimi kaka nahangaika, nateseka, sielewi inakuwaje maisha yangu yani mtaani. Sina raha. Njaa hapo kwenye ninavyoongea naye njaa inaniuma.
Yaani katika swala ambalo silitaki kama hilo ambalo unalileta sasa hivi, swala la kumwagiana ugali silitaki. We mwehu nini?
Nisaidie.
Sio kama nafurahi, lakini hivi vitu vinaenda ngazi kwa ngazi, vitu vinaenda kimipango. Umenielewa sijui? We mimi na Mariamu tumeanzana hata miezi miwili bado. Leo niende huko nikachukua jidume lina mindevu imemsimama kama hivi. Mariamu huyu ndugu yangu tukae naye wote hapa, sikunivunjia na ndoa huko.
Nisaidie.
Sio nataka msaada?
Eh. Maana hapo nilipotoka hata sijala kaka muda huu.
Ujala eh? Msaada nakupa tena, nakupa leo tu. Ikiwezekana potea kwenye hichi kijiji. Mimi nimeolewa na wewe tena uje uolewe, yani tuolewe wote. Eh. Na wewe ukishakula kujamba kujamba mle ndani tutakaa.
Kondo nanisema kaka.
Eh, wewe huni. Si umetaka msaada?
Mm.
500, 600, 700, 800. Sasa wewe chukua 300. Hesabu hii.
300.
Hapo 300, kikombe cha chai 100 na andazi hizo. Leo siku yako itakuwa laini, lakini sitaki ufike kwa Mariamu.
Usinifanyie hivyo kaka.
Narudia tena, sitaki ufike kwa Mariamu. Mbavu wewe. Haya, kwenda.
Mimi sasa sielewi maisha yangu haya, hatima maisha yangu inakuwa yani itakuwa ni nini sielewi.
Pambana.
Naomba msaada wako.
Hakuna msaada, pambana. Wewe ni mtoto wa kiume. Pambana. Kama sio kupambana kufanya kazi, pambana kutongoza wanawake wenye pesa kama mimi kaka yako Mpemba Kikombe. Wewe mwehuni. Haya, kwenda.
Basi sawa, mimi nikuache.
Sio kwangu, sio kwangu. Kwenda huku, huku.
Ndio.
Kwenda bwana.
Huku huku.
Wewe. Wewe mwehuni. Yaani ukisikia tu Mpemba na maisha mazuri, nimekuja kuomba msaada. Wewe niomba msaada mimi mtoto mwenyewe mweusi kabisa. Mimi mweupe mweupe kidogo angalau nina vindevu ndevu visharubu. Wewe vindevu vimekomaa kama kambare alokosa maji. Wewe mwehuni. Sasa nilikuwa na shilingi 800, sasa hivi kashanibakisha na 500. Sikutia na umaskini. Usije kwangu wewe. Pumbavu. Sijui Mariamu yuko wapi. Na sijui kama hajanisikia. Nikikuona kwa Mariamu wewe. Hey. Ehe. Nikapata hata kahawa kwanza maana kashanchefua.
Kila siku mwanaume wangu anisikilizi, anijali, anithamini. Kila siku namtia kutu. Mimi nimechoka mapenzi, bora tu nijiue. Nimeshayachoka tena, nimeyachoka kupitiliza mapenzi mimi. Ah. Kila siku yeye tu. Bora tu nijiue sasa hivi, hata kwa kutumia maji nijiue tu, nife kulikoni kuendelea kuishi na huyu mwanaume asielewe katika maisha yangu.
Jamani, mdogo wangu sikaenda wapi? Mimi kumtia wasiwasi jamani. Nishamwambia achane na huyu bwana, hasikii, atakuja kuniua. Mara ba mjambo wanangu. Hamjanionea dada mmoja hivi mrefu mweupe?
Muona kula naongea njia nzima.
Kaelekea huko mabondeni.
Eh, tena sasa hivi, tena sasa hivi.
Toba jamani, mimi jamani mdogo wangu atakuja niua huyu. Jamani, jamani, atakuja kuniua. Wangu atakuja kuniua jamani. Acheni tu jamani, maisha haya.
Nauma hivi kweli jamani, ya mapenzi.
Yaani nishamkataza usiendelee na huyo bwana, lakini hasikii jamani. Mtoto huyu ana kiranga hatari.
Mdogo wangu huko jamani, jamani kunitia presha huko kwenye mabwawa jamani, watakufanyaje?
Dada nijiue dada, mimi nimechoka. Kila siku ni shemeji yako, kila siku ni shemeji yako, mimi nimechoka dada.
Jamani, sasa yaani mdogo wangu wewe, mbona unataka unipe presha mimi dada yako jamani? Mdogo wangu wewe ndio wewe peke yako jamani, sina mdogo mwingine mie.
Dada mimi nimechoka, bora tu nijiue dada.
Jamani, naomba mdogo wangu toka jamani, toka, wanipa presha, toka, toka jamani.
Sitaki dada. Sitaki dada, mbona unisikilize? Nishakwambia sitaki, bora nijiue.
Mpemba!
Unamwitia Mpemba nini? Unamwitia nini wakati yeye ndo ananiumiza moyo wangu?
Mpemba!
Mpemba dada, mbona unisikilizi?
Baby. Baby.
Jamani, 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 jamani.
Ha! Wewe toka.
Sitaki.
Nini sasa?
Wewe Mpemba
Sitaki.
Unataka nini?
nisaidie jamani, jamani mimi presha mwenzenu presha.
Niache nife Mpemba. Nimechoka mapenzi yako kila siku unanitesa. Kwa nini Mpemba?
Sasa wewe utakufaje ukifa na wewe na mimi nakufa?
Mimi niache tu nife. Una mapenzi ya dhati na mimi.
Baby mimi unataka nifanyaje mapenzi ya dhati?
Aka Mpemba wewe muongo. Kila siku nakwambia mwanangu wewe kurudi nyumbani. Kila siku nakwambia achana na hiyo michepuko utapata UTI. Mpemba unisikilizi kwa nini?
Jamani. Ngoja kwanza niheme.
Nasemaje? Kuanzia leo mimi kila kitu nimeacha. Ila ukifa hapa na mimi nakufa.
Kufa.
Jamani, jamani.
Eh?
Kufa.
Kwa nini uelewi?
Umeacha kweli?
Nimeacha.
Kweli mwanangu.
Haki ya Mungu nimeacha.
Yaani watoto wao
Utonichiti.
Ah, sikuchiti.
jamani.
Kweli baby. Kweli mume wangu.
Sikuchiti. Walai baby.
Kumbe mnapendana.
Wewe ulikuwa hujui.
Nilikuwa nakupenda na
Sasa tena.
Hey, hii kweli kiboko.
Huyo.
Huyo mbea.
Haya, leo nimekuwa mzee.
Mimi nilikuwa nampima tu mume wangu.
Kesho utakuja tena. Kama nitakunani utoke humo.
Ibara heri kipenzi, waonaje hali yako?
Hali yangu kama yako.
Hivyo hivyo. Ah, kumbe mnataka kunitia eka eka. Hata subirini.
Ndio yako.
Wawaonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Wazazi hawajambo juu yako.
Basi ni chumu kidogo. Ah, hii ndiyo ladha yako.
Wengine we wachomozi na kupenda peke yako.
Yaani raha tu raha tu. Huyu mwanamke mimi ndo anayenipa raha duniani. Ha?
Daima nitakuenzi siri tu kipenzi lako.
Mwah. Ah, sasa baby, wapi?
Tuondoke nyumbani.
Hamna hapa tupige mbizi.
Aka, mimi naogopa maji, nilikuwa nakupipu tu.
Tu. Ah. Twende nyumbani tukazagamuane. Wewe hutaki kuzagamuliwa?
Nataka baby.
Twende basi.
Mimi ndo napendaga vitu hivyo afu ona nichiti.
Sasa leo nitakuzagamua kinoma noma.
Haya.
Mimi fundi?
Kweli mume wangu.
Ah, sasa vile mpaka tukifanya mambo yetu dada yako na
Shikamoo.
Mara ba ujambo.
Ah, mimi mzima kiasi. Je, unanifahamu?
Ndio nakufahamu. Wewe si mdogo wake Mpemba?
Ndiyo shemeji. Nilikutana na kakaangu Mpemba. Nilimueleza kuhusu mimi kuja kwako.
Ndio.
Kakaangu alichonijibu kuwa kuna mazingira bado hajakaa sawa pale kwako.
Ni kweli shemeji, hujakosea.
Kwa shemeji yangu mimi naomba msaada. Hapa kwenyewe unavyoniona shemeji yangu sijala. Maisha yangu wenyewe vuru balala, hata sielewi inakuwaje hatimaye.
Wewe yule ni ndugu yako na wote nitawalea na kuwasaidia kama ninavyomlea kaka yako. Shemeji, ninachokuomba sasa hizi tuondoke wote nyumbani ili uweze kula, kuoga na kubadilisha nguo, uwe kama wanaume wenzio. Shemeji, leo imeniuma sana nilivyokuona hivyo. Naishi na kakako wewe unakuwa hivyo? Hapana, siwezi shemeji.
Haina shida shemeji yangu.
Umeona? Sasa mnafaidika na nini? Sasa angalia maisha gani hayo nyinyi mnapenda kuishi. Angalia maisha gani nyinyi mnapenda kuishi hayo? Yaani watoto wa kiume mpo kama watoto wa kike. Tena wewe na huyo kakako.
Wewe sikia nikwambie. Usitaki kulivunjia heshima.
Sio kwamba roho inaniuma, mimi naelekezeni kweli wanangu. Maisha hayo mnayoyafanya nyinyi sio kweli. Yaani nyinyi watoto wa kiume lakini mpo kama watoto wa kike. Kwanza mimi naomba nikuulize swali moja tu. Hivi wewe ni mtoto wa kiume au wa kike?
Usije ukaona na tabasamu nacheka ukajua moyo wangu unapenda, mimi moyo wangu unaumia.
Nisikilize nikwambie. Sio kwamba blaza yako kupendwa na ule demu sisi roho inatuuma.
Kwenye haya maisha kuna kitu kimoja, usipende kufuatilia mambo ya watu kaka. Unaacha mambo yako unafuatilia mambo ya watu. Tuache basi, hata kufuatilia maisha yangu.
Sio achana na mimi. Angalia vile maisha gani unapenda kuishi. Namna gani wewe? Sasa nakwambia ni vipi? Umeona yule mtoto mzuri Mariamu?
Hebu usinifuatilie babu.
Yule mtoto mzuri Mariamu. Nyinyi hamwezi kumpata. Waangalie vile. Mnabaki tu kazi hivi, kazi hivi, kazi hivi. Kuna dididi. Atakuja kuwatengeneza. Sana waambieni hivi. Yaani kwanza nyinyi pamoja na yule mwanamke mkiendelea masuala yenu hayo ya kumzingua jamaa yangu, sisi tutawateka na msijulikane mmeenda wapi.
Unajua? Hatari. Haya matunda pori yanawasha paka kwenye masikio. Sasa mpenzi wangu, unajua mimi nikikaa na wewe hivi na bali, kwa sababu hapa kijijini hapa, hiki kijiji hiki Kimanga, si Kimanga hii, si Choba hii, haina mtoto mzuri yoyote zaidi yako.
Kweli unaniambia kweli sasa?
Wallahi vile.
Kula na kunywa eti maji.
Mashallah.
Yaani mtuzu unanichanganya hatari. Kwanza mwanaume kidai.
Mwanamume kifua.
Yaani nakiona kilaini. Mashallah.
Hatari. Sasa yani pale mimi nyumbani pale kuna wale wajomba zangu wao.
Wili.
Yaani wale nawafanyia mpango sasa hivi kwa sababu wale watoto hawachelewi kuniwinda na manati.
Kweli.
Hey, kila nikienda wapo nyuma, kila nikienda wapo nyuma. Sasa nawafanyia mpango ni watimue.
Ndio Mpemba, unataka kuchanganya kukaa hapa wajomba zako watakuwa wananipiga maana.
Wale nawafukuza.
Kwani mama zao na kazi gani wanaenda kudanga huko mjini, unaachwa na watoto wakati muda wa kuenjoy sasa hizi mapenzi unakaa na watoto?
Si ndio hapo wale vitoto viranga. Yaani wazazi wao wameniachia pale wale watoto kwa sababu mimi nina hela.
Mpemba, mimi nitaachana nawe kwa ajili ya watoto.
Usiniache nina hela.
Kwa hiyo unaamuaje kati ya watoto na mimi?
Hapo nakuamulia wewe. Na ndio maana nakwambia watoto na waache.
Sasa nikwambie mwenzio nilikuwa nakuja kwa mjini.
Niambie. Kwa mpenzi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo mimi nina pesa.
Anko Mpemba anajibebisha.
Mnasemaje?
Tukikomba hela kula unatunyima, lakini hela kuwapa mashangazi pesa unampa. Tukikomba hela za shule unatunyima.
Hey, umemwona mtoto huyu? Huyu mtoto anaitwa Mwajabu Haji. Mtoto upareni huyu. Mtoto huyu katelekezwa miaka mingi sana, kaachiwa mamake kitoto kidogo hapa. Mamake kapambana na kuuza uji. Sasa hivi muona kinavyonyejibisha. Sasa nakurudisha mwanga wewe upareni.
Kwa kweli.
Na ukazi kukaa tuna kidemjao
Yaani muona hiki kiatu hiki hapa.
Ni watoto wamefundwa.
Yaani tangia
Tumefundika sana.
Ngoja, ngoja twende slow motion.
2011.
Haka unakaona? Yaani haka kapo kapo tu mbegu fupi ya Morogoro hii.
Yaani nikwambie kitu Mpemba, mimi sio kwamba nashindwa kuwachamba hawa watoto. Na malezi uliowalea hawa watoto anachangia. Kwani mama zao na kazi gani wa kuachia mama zao wanadanga huko mjini?
Tena usimtaje mama yangu. Yaani tukiomba hela ya shule hata utuletee. Yaani unakaa tu hapo na kidemu chako jao unakaa. Yaani kila siku unabadilisha mweupe. Mweupe utakuja kutuletea hata mwekundu.
Ndio kulelewa na wazazi na ndio maana hamna maadili. Mjomba wenu kila mmoja anaingiza kuona nyinyi mnataka muingize. Mnataka mtembee na mjomba wenu, hamna wazazi nyinyi.
Ndio. Tunao sana tumezaliwa nini?
Wazazi wenu wanadanga huko kama anavyodanga mjomba wenu. Nendeni kwa wazazi wenu, watoto wenu hamna adabu nyinyi.
Kwa maana tuheshimiane. Tuheshimiane.
Sasa kwa taarifa yenu, mjomba wenu ndo nampenda na ninazidi kutambaa naye.
Tuheshimiane.
Mnajipya.
Tunalo jipya, wewe uogopi.
Hata kama mnalo jipya mbona hamulishwi? Na mjomba wenu hapa kwa amefika.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nyinyi watoto mmesimama kabisa, yani mmesimamisha masikio hivi.
Abanduka.
Eti tuheshimiane. Nyinyi mnataka heshima gani nyinyi? Yaani nyinyi mnataka kuheshimiwa nini? Na walisha, na wavisha. Yaani hao watoto kwanza baba zao hao wa Makonde kama ulivyoona.
Unajibebisha. Ulimtuma tena kwambia wewe usimlalie mko wangu.
Wewe mbona una wivu mtoto wa Haji wewe?
Wewe
Nenda upareni, nenda wataka
polisi.
Unataka ulalie wewe?
unilalie wewe.
Ndio nishakwambia akukulalie.
Unataka mlalie hivi watoto siku hizi nyinyi hamna adabu.
Ndio hivyo tena
Eti ndio hivyo utajua mwenyewe. Hebu nenda huko kwa babako, maisha yamemshinda katelekeza mtoto mjinga mmoja.
Haikuhusu.
Hainusu ni nawe toka mbegu fupi ya Morogoro.
Haikuhusu.
Mnakaja kumsumbua bebi wangu tu inahusu.
Ndio hiyo mbegu fupi, hiyo mbegu ndefu haikuhusu. Leo ukakopona tupa malezi mazuri.
Basi njoo nenda wapi?
Wewe mbona hivyo?
Nimekuja kufuata matumizi. Unajua fika kabisa wajibu wako, lakini nahisi unajizima data. Unajua kabisa mimi sili kitu chochote na hii hali zaidi ya chipsi na kuku au mayai. Kwa hiyo nimekuja hapa unipe matumizi.
Hiyo mimba ina wanaume hawa.
Wanaume wawili? Mbona mimi Mpemba nimeachana naye muda tu. Hii mimba ni ya kwako.
Umeachana naye?
Lasi vipi?
Naomba unisikilize. Nadhani umekosea kama ulivyokosea kwenye mimba.
Ingekuwa kwa Mpemba mimi ningeenda kwa Mpemba, ndio maana nikuja kwako Lasi. Mbona unanichanganya wewe? Sasa hivi jua kali.
Mpaka sasa haujui ni nani aliyekupa hiyo mimba, ila isipokuwa inatambulika mwenyewe ni Mpemba.
Ina maana Lasi unakataa huu ujauzito. Unamkataa huyu malaika, si ndio? Nakuuliza Lasi, unalikataa, si ndio?
Labda tu nikwambie, kwa hicho ulichofikiri utafanikiwa, kwangu umefeli. Labda tu ningekwambia tu uende.
Kumbuka wewe, mimi ni mpenzi wangu. Tuna muda sasa tupo ndani ya mahusiano, lakini leo hii umekuja kumkataa huyu malaika niliyombeba.
Nisema hivi, ningependa uende.
Unanikataa. Sawa, Mungu anajua.
Najua ndo maana amefanya hayo yote.
Twende bwana, twende. Dunia mapito, dunia kupendana, kujiachia. Wewe uone tunapendana. Alafu mimi mumeo ustazi.
Mimi mwenyewe sasa.
Kwa hiyo hapa kuna ustazi na ustazati. Yaani aloniacha lazima aone donge. Na unajua nini katika mapenzi,
Kama hivi basi mume wangu na wewe basi jasho kumwagika. Kweli jamani.
Mahaba hayo. Umeona bwana? Kwa hiyo tuingie
Ah, bwana Mpemba. Yaani wewe ha nini?
Ha! Wewe unamuelewa huyu?
Simuelewi.
Yaani wewe ndio umempa mimba yule mwanamke, sasa hivi umeniona mimi kwenye ndoa yangu unataka kuniharibia. Lasi na kuheshimu. Hey.
Yaani wewe jamaa wangu unaniita mimi mchawi?
Wewe unajionaje?
Ndio huyu.
Haka ndo kachawi kanapiga zongo.
Unaona sasa unazidi kuongezea yale maneno na bado unaniambia yule mwanamke mimba nimempa mimi.
Sasa ha!
Sasa na mwanamke umemtia mimba bado unanitangazia mimi.
Mama we, unanipandisha maruani, unanipandisha maruani.
Unajua tuheshimiane wewe mzee.
We usinibabaishe, yaani usinitishe. Wewe ndio umempa mimba yule mwanamke.
Alafu wewe ukiona mapenzi ya watu yamenawiri tu tayari, mwangalie nywele zile. Wenyewe tunapendana, wenyewe tunapendana.
Mume wangu.
Hata naam.
Kweli umempa Jaki mimba?
Hakuna. Wewe vipi? Nitakudisua.
Huyu si ndiye alompa Jaki mimba?
Huyo kwa vichipsi chipsi vyake.
Achana naye mume wangu, tuondoke.
Sawa sawa.
Kwani mume wangu?
Ila sikiliza nikwambie. Mazoea ya utani wako sihitaji.
Huyo tunaendana hata mkisema sana.
Sawa. Shemeji. Shemeji.